Chers frères musulmans, alhamdulillah, je crois que hier c'était la clôture de notre rencontre, justement, Inch'Allah, justement national de la République démocratique du Congo, qui est passé ici chez nous à Lubumbashi, alhamdulillah. Juste un petit briefing de ce qui s'est passé, alhamdulillah. Il y avait le marché venu de Nizamuddin, les Kabidine, alhamdulillah, ils étaient au nombre de 4. Alhamdulillah, ils ont animé, il y avait un moufti, alhamdulillah. Alors, juste pour vous donner un petit rapport là, comment a été passé. Il y avait plus de 2358 participants, alhamdulillah, des différentes provinces et différents pays. Et on va commencer par les pays. Il y avait à peu près 7 pays.
Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulillahi alkarim. Ndugu wapenzi watukufu, haya mazungumzo yanakuwa mazungumzo ya kifikra, sio mazungumzo labda mtu ana elimu nyingi, mazungumzo ya kifikra na nyuma yake kuna muhanga. Basi ndio hivyo, na sisi tuwe makini. Mazungumzo ghali sana haya, na Mwenyezi Mungu ametupenda huko ambao dunia nzima inakwenda huko kuyafuata mazungumzo. Alisimama hivi, wanaume, wanawake, watoto, wote hawa kifikra Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza nao pamoja.
मर्दों को भी दीन का दाई बनाया, औरतों को भी दीन का दाई बनाया, इसलिए कि दीन हर एक की ज़रूरत है। ईमान और अमाल ये हर एक की ज़रूरत है। ईमान में कमाल पैदा नहीं होगा, इसलिए मर्दों को भी दीन का दाई बनाया, औरतों को भी दीन की दाई बनाया।
Maana hiyo basi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaume kwa wanawake wote aliwafanya kuwa madai.
Allah subhanahu wa ta'ala love us. Allah subhanahu wa ta'ala love his banda, his slave. Doesn't mean that Allah subhanahu wa ta'ala give them wealth, money, power. Allah subhanahu wa ta'ala love his banda, his slave. Allah subhanahu wa ta'ala give Iman and Islam. Is the creator. We are the creations of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala created the 7 layer of the sky, the 7 layer of the earth, and all in between these two creations of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala also control each and every creation of Allah, day and night, were controlled by Allah subhanahu wa ta'ala. There is no government, there is no superpower, there is no engineer that can control all of these creations of Allah subhanahu wa ta'ala.
Sababu maana tunapata hapa somo kwamba kumbe muda mwingi maswahaba walikuwa katika khuruju, miezi 6, miezi 7, ufikiria walikuwa wachache.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Na misafara yote hiyo ina maana safari banduka bandua, ameingia leo anatoka tena kesho, anafika leo anatumwa tena kesho. Ilikuwa habari namna hiyo. Amerudi amekaa nyumbani siku mbili tatu anatumwa tena. Sasa juhudi iko katika sura kama hiyo. Kwa maswahaba walikuwa katika harakati kama hiyo. Kwa na sisi ndio tunatakiwa tufike huko. Malengo yetu sisi ni kufika huko. Fanya juhudi kama hivyo. Kadri unavyotoa juhudi katika kiasi kikubwa kama hicho, ndio kadri Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyokuthibitisha wewe. Kadri ulivyosema kule mwanzo, ndio kadri unafaidika na dini mwenyewe, ni kadri unavyopata istikama mwenyewe katika dini. Kwa hiyo na maswahaba walikuwa wakitoka na wakiondoka na wafanya juhudi katika hali ngumu sana. Katika hali nzito kweli kweli. Hawana, wamepungukiwa, wametengwa, wamefukuzwa, wamenyanyaswa, wamenyang'anywa. Tunajua wale maswahaba walikuwa wakisilimu. Wengine wanafukuzwa manyumbani kwao. Kuna wengine walikuwa katika familia za kimaskini za kitajiri wakafukuzwa. Na sio kufukuzwa wakanyang'anywa kila kitu. Wengine walikuwa ndugu zao, familia zao za kitajiri tajiri wakatengwa, kwanza leo sio ndugu yetu, yani hata ukoo wetu badilisha na jina kabisa. Wewe unakuwa umekubali kwenda huko. Umeona? Lakini hizo hali zote hizo bado maswahaba walikuwa hawachani na juhudi ya dini. Na bado kwa nini walikuwa hawachani hivyo? Sababu agizo liko pale nyuma. Allah kashasema pale, tokeni, fanyeni juhudi ya dini kwa uzito na kwa wepesi. Agizo liko pale. Hakuna huruma kama sasa bwana sasa hivi huna, sasa hivi bwana umepungukiwa, sasa hivi biashara yako inaenda ovyo, sasa hivi bwana mambo yako sio kama zamani, kwa hiyo sasa hivi unaumwa, sasa hivi pumzika kidogo, mtaji wako umeshuka. Hali zote.
Za afya, za malazi, shida, njaa, tabu, si umepata, umekosa, kimeongezeka, kimepungua, mambo yako bado hayajaja unayasubiria. Hali zote unatakiwa uondoke. Tokeni kwa uzito na kwa wepesi. Kuna vitu viwili. Kuna dawa na kuna hizi amali nyingine nyingine. Anasema dawa haiangalii fursa. Dawa haiangalii fursa. Kuna hizi amali nyingine hizi. Mimi nataka nifundishe, mimi ni mwalimu sasa, nataka nifundishe. Sasa jamani, sasa hivi kidogo mimi niko busy bwana, nitawafundisheni baadaye. Darasa kila siku nitaweka magharibi kwa sababu mchana niko busy. Dawa sio hivyo. Unaona leo hizi ratiba zote hizo kwa sababu watu wako busy. Lakini dawa haiangalii busy wako. Takaza unaondoka, takaza unafanya, takaza upo tayari.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
لله. الحمد لله الذي أنشأ وبرأ وخلق الماء والثرى وأبدأ كل شيء وزرى، لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى ولا.
الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم.
इखलास नहीं और बगैर ईमान के अमल से अल्लाह के वादे पूरे नहीं होते। और ये बात तय है कि ईमान बनेगा ईमान की दावत से।
Sasa tunarudia tena upya ile pointi yetu, pengine tumeshasahau, si ndio? Yaani kama mtu akikosa imani kuna mambo kama manne hivi hawezi kuyapata, huwezi kuwa nayo, si ndio? Tukasema jambo la kwanza, mtu akikosa imani basi hawezi kupata istikama, yani msimamo katika yale matendo yake ya kiimani ya dini. Alafu jambo la pili, mtu akikosa imani hawezi kupata ujira, yani haulipwi, hauna malipo. Alafu vile vile ukikosa imani, ili na mimi nilisahau pale, huwezi kupata hata ikhlas. Katika matendo unayofanya wewe utakosa ikhlas. Alafu vile vile ukikosa imani, basi zile ahadi ambazo Allah kutokana na amali fulani ilibidi akupe kitu fulani, ila wewe kwa sababu imani hauna, hautapata mambo hayo.
Yule atakayekuwa ana dini ya Uislamu imekamilika katika maisha yake, huyu katika baraka, baraka moja kubwa kabisa, moyo wake utatulia, nafsi yake itatulia, na mwisho ataelekea kwenye mafanikio ya milele na milele. Kwa maana hiyo basi, kila mmoja lazima ili jambo aliazimie kwa dhati kabisa kwamba vipi, kwamba dini ni nini, aifahamu hiyo dini, ailete katika maisha yake, maisha ya familia yake, mke na watoto na wengine, hiyo dhamira. Kinyume na hivyo, ndugu zanguni, asiyokuwa na dini, awe mke awe mtoto au ndugu, huyu ameangamia, yuko katika matatizo makubwa hapa katika maisha ya siku mbili tatu, lakini huko anakokwenda huko ndio bahari ya majanga na matatizo.
हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को मस्जिद वाला बनाया था। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को मस्जिद वाला बनाया था, बाजार वाला नहीं बनाया था। हमारी कोशिशें जो होनी चाहिए, मुसलमानों की कोशिश ये होनी चाहिए कि हर हाल में वो मस्जिद को मजबूती से पकड़े और फजूलियात की जगहों पर जाने से वो परहेज़ करें, इसलिए कि मस्जिद मुत्तकी का घर है। और ये कहा जाता है कि जिसको अल्लाह के घर में मस्जिद में जाता हुआ देखो उसके ईमानदार होने की गवाही दो। मस्जिद में जाने वाले के ऊपर अल्लाह की रहमत होती है, फरिश्ते जो है आसमानों पर उसकी तारीफ़ करते हैं, अल्लाह पाक की तरफ से नजात के फ़ैसले होते हैं, मग़फ़िरत के फ़ैसले होते हैं। मेरे भाइयों।
Jumla ulama 50 150.
Ulama kitadadi pula Lubumbashi exopachas.
Na hii ni karkozari ya Grand Katanga, sio Lubumbashi.
Yaani kama jimbo hili province Pula province Katanga Lubumbashi isme kine ngapi zipo humo Lubumbashi na nini?
Ndio. Naam. Naam.
Isme Lubumbashi biye, Kolwezi biye, Kasumbalesa biye, Pula province, Pula zone ye. G.
Watu 17.
Hawa ni kila mwaka wanaenda miezi minne.
Ndio.
Hawa maulama.
Ndio.
Jo ulama hal sal chalma lagate 17 Satara. Ha, chalma ulama. Ji hal sal kila mwaka wanatumia miezi minne. Waliotumia
Waliotumia miezi minne.
Wazee walikuwa shafurahi hapa, sio mchezo. Kwamba hii jo ulama chalma lagawe he Satara ulama. So Tanzania. Naam. Kwa hiyo jamani tusikize kwa makini maulama wa Katanga nzima ambao kila mwaka wanatumia miezi minne, wanatoka toka vipi hao? Yaani vipi taratibu yao?
Oyo ezali karguzari ou bien rapport national ya Ijtimaa ya Lubumbashi le 4 tina le 6. Oyo ezali province ya Kinshasa. Naam. Na liboso ebandi total ya ba ulama oyo baza na katikati ya Kinshasa. Naam, hapa ni yani idadi ya baulama yote yenye ya Kinshasa.
Ali Shaharan, Ali Sofu, Juma Nasor, Uthman Mafaz, Abdul Ndongala, Ahmed Lukumba, Arafat Muhammad, Suleiman Silwa Kibanza, Dauda Mwaka, Zakaria Juma, Zakaria Jumaina Ibrahim Mandumbu, Abubakar Mukadi, Idrisa Idris, Juma Kamanga, Amir Mustafa Chimbalanga, Yunus Chilumba, Abbas Mikobi.
Et qui était présent, il y avait Nizamuddin lui-même, Malaysia, il y avait Tanzanie, il y avait Kenya, il y avait île Maurice, il y avait Zambie, et il y avait aussi quel pays ici? Je crois Ouganda, je ne sais pas, oui. Alors il y avait ce pays et il y avait à peu près 11 et 10 provinces. Parce qu'au Congo, nous avons 26 provinces, mais avec les tartifs de Dawa, les machères de Nizamuddin, ils nous ont dit on va rester d'abord avec les 11 provinces. Il y avait 10 provinces qui étaient présentes. Et Kinshasa, Bakongo, Équateur, Goma, Bukavu, Maniema, Bandundu, Mbujimayi, Kananga. Donc les 10 provinces là. Il y avait seulement l'absence d'une seule province, c'est la province orientale Kisangani. Alhamdulillah, il y avait à peu près centaines de Jamaat qui étaient avant l'Istima, et après l'Istima, il y avait aussi à peu près septantaine. Donc à peu près c'est quelque chose de 200 et quelques de Jamaat en totalité, avant l'Istima et après l'Istima. Et on a décidé l'année prochaine, l'Istima sera à Kindu, dans la province.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Alhamdulillah, hii ni ijtimaa ambayo imefanyika katika taifa ya Kongo, jimbo la Katanga, Lubumbashi, mji wa pili kwa upana katika mji wa Kongo. Kwa hiyo ijtimaa imemalizika, alhamdulillah. Watu ambao waliohudhuria wako 2358, yani 2358 ndio watu ambao waliohudhuria kwenye ijtimaa. Jamati ambazo zimetoka, jamati imepatikana kabla ya ijtimaa 119, yani 119, na baada ya ijtimaa imepatikana jamati 47, yani 47, na totalite ya jamati, yani wingi wa.
Majamati yote ni 158, yani 158, na jimbo zote zimehudhuria za taifa ya Kongo. Na ijtimaa ya mwakani inaenda katika jimbo la Manyema, mji mkuu wake wa Kindu, mwaka ujao mwezi wa 8 tarehe 3, 4 mpaka 5. Inshallah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, kazi imeenda vizuri na azma yetu ni kuendelea na kazi ya dawa mpaka mwisho wa maisha yetu. Na alhamdulillah majamati ambayo imehudhuria ya nchi ya kigeni ni jamati 9, yani Kenya, Tanzania, Zanzibar, mpaka Tanzania, Malaysia, India, Nizamudini.
Malaysia, wazee Nizamuddin.
Hiyo imefika taifa 9 ambayo imefika katika ijtimaa. Azma ni kuendelea maisha mazima na kila mwaka tunahama hivyo hivyo mara moja kwenye jimbo inshallah.
Inshallah, jazakallah.
Alhamdulillah thumma alhamdulillah, alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ashukuriwe kwa neema zake. Zangu na wazee wangu, Allah subhanahu wa ta'ala si mhitaji bali sisi ni wahitaji. Tunamshukuru Allah ametufikisha huku kwa uwezo wake na taufiki yake. Na kuombeni inshallah, kutuombea dua tuendeleze kufanikisha mambo haya ya dini ili kwa ajili ya kufaidika